Nikamwambia mama, endelea na dini yako, baba, endelea na dini yako, kwa maana dini yako inisaidii. Nimechoka mbaya. Nikaamua nikakata shauri, nikamfuatia Yesu. Nilipomfuata Yesu, mwanangu Makindege, hivi sasa tunadunda na Yesu, tunavaa suti, tunavaa suti tukiwa ndani ya Yesu. Ametujaza neema, tumepata wake wazuri. Ni Yesu Kristo, sio duniani tu. Bwana hatuhakikishii vya duniani tu, anatuhakikishia duniani na kuurithi ufalme wa mbingu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Raha ya Yesu
Amen.
anakuhakikishia duniani. Duniani anakuambia utafanikiwa mara 100 na utaurithi ufalme wa mbingu.
Amen. Amen. Amen.
Je,
Amen.
Mungu wako wewe amekupa ahadi gani? Au anasema na wewe nini? Jioni ya leo,
Amen.
jioni ya leo nakuuliza swali, Mungu wako amekupa ahadi gani? Je, hata mali ulionayo roho inakushuhudia kwamba ni mali ya kweli? Au ni lazima uchinje mbuzi? Au ni lazima uhangaike kwanza, sijui uende kwa mganga fulani upeleke njiwa? Je, ni mali ya amani? Lakini jioni ya leo nakwambia yupo mwamba, Yesu Kristo anayedhataria hai, anasema nalichinjwa kwa sababu yako, nalikununua wewe, nalikununua Msukuma, nalikununua Mwampashi, nalikununua wewe, nalinunua dini yako, nalikununua kabila yako, naliwanunua Wasukuma, naliwanunua Wazaramo, naliwanunua Dengereko, wote waliwanunua yeye Yesu Kristo. Akafa msalabani, akapaza sauti, Eloi Eloi lama sabaktani, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu mbona umeniacha? Aliachwa na Baba kwa sababu alinuka dhambi zako, aliachwa na Baba kwa sababu alinuka dhambi zako, alijaa uovu wako, alijaa bangi zako, alijaa shisha zako, alijaa umalaya wako, alijaa nasa zako, alijaa kila kitu pale msalabani. Baba akamwacha, Baba akamwacha kwa muda tu, Baba akamwacha kwa muda tu, ili wewe uwe salama, ili wewe usifungwe na majini, ili wewe usifungwe na mapepo, ili wewe usifungwe na misimu. Hata leo nawaambia wachawi, nawaambia wachawi ya Kibonde Maji, naitwa Sungula Simon Nyala. Chukua kodi ya jina hiyo, piga kwa jina yako. Yupo mwamba, yupo mwamba, yupo mwamba ananikumbuka. Nakupa jina lako, nimetokea Maria Kwimba, nimetokea Maria Kwimba. Chukua jina hilo, puliza katika jina la Yesu na kuhakikishia, ukiamka njoo tufuate kesho.
Shangilia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bartimayo akapaza sauti akalia, mwana wa Adamu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Amen.
Hivi ni kwa sababu gani tunaambia kuokoka? Labda mtu anaweza akasema ni kitu kigumu. Kuokoka maana yake ni kuepuka hasira ya Mungu, ni kuepuka hasira ya Mungu ambayo inayokuja. Ulimwengu upo mwisho, ulimwengu upo mwisho. Wewe uliyeshikilia dini, ulimwengu upo mwisho. Nyakati zipo za mwisho sana, ambao wanaoangalia kule, ambao wanaosikiliza taarifa ya habari, wanaosikiliza taarifa ya habari wanafahamu ulimwengu uko mwisho. Kwa maana wanafunzi walimuuliza Yesu, walimwambia Bwana, tukitaka kujua zile dalili ya mwisho ni nini? Na akasema, nanyi mkiona haya mjue kwamba mwana wa Adamu amekaribia kuja. Sasa hivi usagaji ni nje nje, dhambi za Sodoma na Gomora sasa hivi ziko hapa. Dhambi za Sodoma na Gomora zimeenea zaidi. Wewe usipokuwa Yesu, asipokuwa Yesu kuulinda mji wako, ni nani ambaye atakayeulinda? Unayemwangalia Mungu wako huyo, unayemwangalia huyo nani wako, na yeye alikufa. Je, alifufuka? Je, alifufuka? Bali na yeye anasubiri hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana. Usipomrejea Kristo, usipomrejea Yesu Kristo, uzao wako huwezi kulinda wewe, bali adui atapandikiza mbegu za ushoga, bali adui atapandikiza mbegu za usagaji, bali adui atapandikiza magonjwa, bali adui atakufanya jinsi ambavyo anavyotaka yeye. Lakini ukiwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakufunika, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.